Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani, insha Allahu taala, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, tunakutana tena katika dakika chache muhimu kabisa tunazofundishana mambo mbalimbali, darsa mbalimbali, dua mbalimbali, dhikri mbalimbali zinazotusaidia katika kupambana na changamoto za maisha tunazopitia katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, iyyakum wal hasad, jiepusheni na wingi wa husda, fa innal hasada yaakulu alhasanat, kwani hakika ya husda inakula mambo mema, kama taakulu naru alkhataba, kama vile ambavyo moto unavyokula kuni. Akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa kijicho ni haki, kijicho ni haki. Lau kana kungekuwa kuna kitu inaweza kuitangulia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kijicho ingeweza kuitangulia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Cha ajabu na cha kushangaza, wanajifundisha uchawi, uchawi ambao unapelekea kile kinachopatikana katika uchawi katika kutenganisha baina ya mume na mke. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, hizi ni ithbati ya kuwa kijicho kipo na hasadi ipo na uchawi upo. Sasa leo biiznillahil karim, ndugu yangu mpenzi unanitazama, nataka nikufundishe dua ambayo ni mujarrab, dua kiboko kabisa ya kurejesha uadui unaotokana na hasad, uadui unaotokana na kijicho, kwa yoyote aliyekufanyia kijicho ama aliyekuhusudu na kukufanyia uchawi. Biidhnillahil karim, usitoke mbele ya simu yako hapo insha Allahu taala, nisikilize vyema, nisikilize kwa makini. Ikiwa wewe ni muhanga unayepambana na matatizo haya, unafanyiwa husda, una wasiwasi wa kijicho, kuwa umepigwa kijicho, mambo yako kaharibika na mambo yako kaenda hovyo, na unaona kabisa lipo jicho la watu wabaya hapa linaloniandama, nini cha kufanya? Zipo dua ndugu yangu Muislamu ya kurejesha ubaya unaotokana na kijicho na ubaya unaotokana na hasad kwa yule ambaye aliyekuhusudu, yule ambaye aliyekufanyia kijicho, ama yule ambaye aliyekufanyia sihiri. Nini unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpenzi unayenitazama, insha Allahu taala, zingatia haya nitakayo kueleza. Awali ya yote, kwanza chukua udhu wako vizuri, udhu uliokamilika, udhu uliokuwa sawasawa kwa kufata sharti zake, nguzo zake na sunna zake za udhu. Ukishakamilika kuchukua udhu wako, insha Allahu taala, tandika msala wako pahala palipokuwa pasafi, kama ni nyumbani kwako ama kokote pale utakapokuwa. Dua hii haina wakati maalum, muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, muombe Allah subhanahu wa taala na Allah atakuwa ni mwenye kukusikia. Kwa hiyo utakapotandika msala wako tayari vizuri na udhu wako umeuchukua ndugu yangu, chukua Qur'ani, fungua Suratu Al-Fil. Suratu Al-Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wengi tunafahamu uzito wa sura hii, siri inayopatikana katika sura hii katika kumwadabisha adui yako, katika kumwadabisha mtu anayekufanyia hasad, mtu anayekufanyia kijicho, anayetamani neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ikuondoke, anayeona jicho la choyo na jicho baya kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukishafungua Suratul Fil, utaisoma Suratul Fil mara 21, lakini kila utakapofika mara 7, yani Suratul Fil umeisoma mara ya kwanza, kila utakapofika mara 7 sasa utaisoma hii dua hii. Hii dua utaisoma kila utakapofika mara 7 katika Suratu Al-Fil. Utasomaje dua hii? Nisikilize ndugu yangu mpenzi unayonitazama, na andika dua hii, mujarrab sana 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 kwa kurudisha ubaya wa kijicho na ubaya wa hasad na ubaya wa uchawi kwa aliyekutendea mabaya na aliyekufanyia uchawi. Dua inasema hivi: Allahumma rudda alhasada ala man nadhara wa hasada. Allahumma rudda alhasada ala man nadhara wa hasada wadammiruhu tadmira ma dhahara minha wa ma khafiya. Narejea tena ndugu yangu, dua inasema hivi: Allahumma Rudda alhasada ala man nadhara wa hasada. Allahumma rudda alhasada ala man nadhara wa hasada wadammirhu tadmira ma dhahara minha wama khafiya. Narejea tena kwa mara nyingine, Allahumma rudda alhasada ala man nadhara wa hasada wadammirhu tadmira ma dhahara minha wama khafiya. Ndugu yangu Muislamu, kila utakapofika Alamtara mara 7 unasoma dua hiyo. Ukifika mara 14 unasoma dua hiyo, na unamalizia ile mara 21 unasoma dua hiyo. Ukishamaliza hapo, ndugu yangu Muislamu, msalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Alafu kisha inua mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala awe hakimu wa juu ya ubaya wa kijicho unaotendewa, uhasidi unaofanyiwa na ubaya unaofanyiwa. Ndugu yangu Muislamu, ukiyatenda haya na ukiyafanya haya, la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakudhihirishia adui anayekufanyia kijicho na hasadi wazi wazi kabisa mbele ya macho yako. Kwa hiyo mahasidi, wenye vijicho na wenye kuwafunga watu katika njia za kiuchawi, kazi mnayo. Ikiwa unayemtendea uhasidi na ubaya na kijicho atayafanya haya tuliyoelekeza hapa, biidhnillahi alkarim, ndugu yangu, utaangamia, utateketea, utaisha kabisa, utamalizika, kwa sababu Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Hii Qur'ani ndugu yangu, Allah angeamua aiteremshe katika milima, milima ingeteketea, ingeanguka, ingesawanyika na ingekuwa mfano wa mchanga. Sasa utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani yake tukufu, maneno yake matukufu, kisha unafatisha na dua hiyo kila utakapofika mara 7 Suratul Fil mara 21, fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muislamu hautakiwi kuwa mnyonge. Muislamu hautakiwi kuwa mnyonge, na Uislamu haujakutaka wewe mnyonge. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala msizanie ya kuwa Mwenyezi Mungu ameghafilika na wale na yale ambayo wanayoyatenda madhalimu. Allah hajaghafilika nayo. Madhalim wanawafanyia watu vijicho, Allah anawaona. Madhalim wanawafanyia watu hasad, Allah subhanahu wa ta'ala anawaona. Wanawafanyia watu sihir, Allah subhanahu wa ta'ala anawaona. Na msizanie kuwa kaghafilika nao, Allah subhanahu wa ta'ala hajaghafilika nao. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawasubiri, anawachelewesha, anawasubiri siku ambayo Allah atageuza macho yao yatakuwa kama macho ya makengeza. Kwa ndugu yangu mpenzi unayenitazama, una ubaya wa uhasidi unaofanyiwa, kijicho unayofanyiwa, ama usihiri unafanyiwa, mambo ni haya niliyokuelekeza. Suratul Fil mara 21, kila ukifika mara 7, Allahumma ruddal hasada ala man nadhara wa hasada. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba rudisha husda niliyofanyiwa juu ya mtu ambaye aliyenitizama kwa kijicho na akanihusudu. Wadamiruhu tadmira, muangamize maangamizo mazito kabisa. Ma dhahara minha wa ma khafiya, juu ya ubaya wowote ule aliofanya wa dhahiri na ubaya wowote aliofanya wa siri. Maanake kuna watu wanaofanyia watu ubaya kwa siri na kuna watu wanafanyia watu ubaya kwa dhahiri. Sasa ikiwa umemfanyia kwa siri, umemfanyia kwa dhahiri, baba yangu umekwenda biidhnillahi alkarim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bingwa wa mabingwa, asiyeshindwa na kitu, atukinge kutokana na jicho la mwenye kuhusudu, atukinge kutokana na moyo wa husda, atukinge kutokana na chuki za sihiri katika nafsi zetu. Na yeyote atakayeyatenda na kuyafanya haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubalie ibada yake atakayoitenda na amkubalie maombi yake atakayoyafanya insha Allahu Ta'ala. Tunayatoa haya kwa kuwa mahasidi ni wengi, Wenye vijicho hivi sasa ni wengi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil aini, wengi watakaokufa katika umma wangu baada ya mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makadirio yake, watu watakufa kwa vijicho, watu watafanyiwa sana vijicho. Neema alizowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala zitawaua, zitawatokea watu puani. Wanatafuta kwa jasho lao, wanatafuta kwa akili, kwa nguvu ambazo Allah amewajalia na taufiki za Allah. Allah akawafungulia milango ya kheri. Kheri walizozipata zinawaua. Kwa nini? Wamewakumbatia watu wa vijicho, watu wa hasad, wanawahusudu, wanawafanyia vijicho maskini, watu wanakufa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, mna ninyi enyi mahasidi, mnawafanyia watu husda, mnawahusudu juu ya vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika fadhila zake. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah anamruzuku anayemtaka pasi na hisabu, ndugu yangu, na Allah anamnyima anayetaka, kwa kuwa ye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua hilo. Mwenzako anapopata ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutakiwi kuchukia ndugu yangu, wala hutakiwi kuumia, bali na wewe rudi katika msala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah si mchoyo, atakufungulia kwa idhini yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.